Ebana, mji ushachangamka na hili ni kubwa kuliko kutoka kwa mrembo Miss Riz Eddy ambaye amemake headline siku za hivi karibuni. Ni rafiki wa Wema Sepetu ambaye alihisiwa kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz mara tu baada ya Diamond Platnumz kuonekana naye, na hakuonekana naye of course, zilikuwa ni posti tu ambazo zina same location kule Zanzibar, japokuwa hatukuona picha ya pamoja wawili hawa kwamba wako kule, wako chumba kimoja ama ni vipi, lakini vile kuunganisha zile dots kwa watu wakaamini kwamba Diamond Platnumz na huyu rafiki wa Wema Sepetu huenda kuna jambo lao, kama sio mahusiano basi leo ni kitu gani bana. Mrembo huyu watu wakamfuata kwenye Instagram page yake, kama ni followers kawaongeza kibao tu ndani ya muda mfupi, mara tu baada ya watu kumtagi ama watu kumsearch kwenda kumfuatilia ni nani huyu ambaye labda ameukamata moyo wa Diamond Platnumz. Sasa bana amechoshwa na upuuzi na amekuja ametuambia kabisa kupitia Instagram page yake bana, ametupa kichambo sisi wa Bongo na kutuambia kwamba tuache upuuzi. Hakai mtoto wa watu akapumua, bana. Hakai mtoto wa watu kila siku ni Simba Simba Simba. Kwa hiyo anatuambia tunyamaze. Jamani, mi unajua sikutegemea kama yeye angeyasema haya maneno, kwa sababu siku za hivi karibuni tu tumemwona hata yule Francia naye kama alilishwa pilipili, namna ambavyo alivyokuwa anawajibu mashabiki huku akisema kwamba anatamani watu waambie ukweli. Sasa huyu Francia na huyu Miss Riz Ed nao wote wamekuwa wakihusishwa kwamba wako kwenye mahusiano na Diamond Platnumz mara tu baada ya Diamond kumtagi yule Francia ama kumposti, lakini huku location ikiwa sawa na issue nyingine kama hizo, na vile ambavyo tukaambiwa kwamba Wema Sepetu amemunfollow huyu rafiki yake, basi watu wakafikiria bana, huenda hili jambo ni la kweli. Sasa binti wa watu walitulia kimya, lakini siku mbili hizi amekuwa akiwajibu mashabiki kupitia comment zake, kwa sababu hata ukienda kwenye Instagram page yake watu walishaanza, yani wabongo walishaanza kwenda kiposti picha tu wanaenda pale kumuita Mrs, sijui kufanya nini, shemeji, mara wifi. Kwa amekuwa ni vitu ambavyo amevichukia kwa muda mrefu, sasa ameshindwa, akaamua kututolea nje ama kutoa povu zito sana sana sana, akisema kwamba sihitaji upuuzi, lakini pia amini tuache upuuzi. Lakini pia ukija huku kwenye upande mwingine, huku kwenye upande wa comments kwenye posti zake pia amekuwa na majibu kwa hawa mashabiki, yani kila swali ama kila comment amekuwa akijibu na majibu yake ni ya kejeli na vichambo, alafu ni mtu ambaye anakijua Kiswahili vizuri sana sana sana. Kwa amekuwa akiwajibu hapo, ukijaribu kufuatilia majibu we mwenyewe utacheka, lakini watu wote waliowajibu ni wale wanaouliza ama wanao comment kuhusiana na Diamond Platnumz, jambo ambalo yeye linamkasirisha na kumuudhi. Sasa amejibu baadaye akaona okay, siwe shida, ngoja niweke Insta story kwa sababu naona mambo yanazidi, alafu kizingatia sio kweli wala nini, unaona. Kwa hiyo alichokuja kukifanya, kabla sijakusomea vile vilivyopo kwenye hizo comments, nitakusomea comments na majibu ya huyu binti, lakini ngoja nianze na hii posti ambayo ameiposti kupitia Insta story na kutuambia kwamba tuache upuuzi. Aliposti Kiingereza chake pale cha ndani ndani chenye mikato mikato, lakini alikuwa anamaanisha kwamba huu upuuzi itabidi muache. Ukienda DM na comments, yani huenda DM na comment, I mean DM na comment nazozipata ni za kipuuzi kupita maelezo. Acheni umbea wa mitandao. Kwa hiyo yeye imemchanganya sana kupita kiasi. Anakwambia nisipumue, nisipumue, Simba Simba stop. Kwa anasema tuache upuuzi jamani. Inabidi huu upuuzi tuache, kwa sababu ukienda DM na comment anazozipata ni za kipuuzi kupita maelezo. Kwa akasema tuache umbea, yani acheni umbea wa mitandaoni. Kwa hiyo yeye anasema imemchanganya kupita kiasi, nisipumue, yani asipumue kila muda Simba Simba. Kwa hiyo anatuambia tunyamaze, tufunge hii midomo yetu jamani. Wabongo ndo sisi sisi, hata ni mimi na wewe pia. Kwa hiyo ametuambia tufunge midomo yetu. Hizi stories za kuhusiana na Simba Simba amesema tumpumzishe, asipumue jamani, mdada watu anahitaji kupumua sasa hivi. Kwa hizo story vile vile hazitaki. Lakini kuna wengine walikuwa huku wanamwambia kwamba mbona haujamuishi Wema Sepetu katika birthday yake. Haya sasa, hayo yote pia ameyajibu kupitia hizi hizi comments. Kuna huyu hapa alikuja akacomment akasema, Huyu itakuwa yes, anaitwa Tuera, alicomment akasema, me reading the comment section, jamani, can we let this girl live her life already? She already told you she has nothing to do with Simba, but you keep coming for her. Kweli bongo wape picha tu na headline wanaweka wenyewe, unaona. Miss Rizedi akaandika tu bro, alafu akashangaa. Kwa hiyo ni shabiki aliyekuja hapa na comment yake kwenye hii post ya sasa siku mbili zilizopita ya huyu Miss Rizedi. Alikuja akapitia comment we, alafu baadaye akaja akaweka na yake pale, kwa sababu comment ni nyingi kweli, yani zinazomhusu Diamond, na huyu Miss Rizedi amekuwa akizijibu. Lakini yeye amekwambia kwa kuwa ameshatuambia kwamba hakuna chochote anachokifanya ama kinachoendelea kati yake na Simba, hebu tumpe nafasi, yaani tumwache aendelee na maisha yake. Jamani wabongo, mbona tumekuwa na tabia hizi hadi tunatia aibu sasa hivi jamani. Kila mtu, and of course ukiwa karibu na Diamond Platnumz, especially hivyo warembo, basi ama ukiwa rafiki wa Diamond Platnumz inabidi uvumilie vyote, kwa sababu utake usitake utaupata maarufu, utake usitake utafuatiliwa, otherwise uhame kabisa mitandao. Lakini kuna watu ambao wanajua kukutafuta wewe mpaka watakupata na kukuleta kwenye mitandao ili watu waweze kujadili. Kwa hiyo mtu yote ambaye utabahatika kuwa karibu na Diamond, jamani, inabidi tu uvumilie yote, lakini wengine ndo hivi hawawezi kuvumilia. Akaja huku sasa kwenye comment nyingine, nitakusomea comment ambazo amekuwa akiwajibu hawa mashabiki. Kuna hii imenifurahisha kweli. Huyu hapa aliniambia ni kweli umekuchikuchi na Baba Tifa? Akamjibu akamwambia wewe unaonaje? Yaani anamjaribu anamuuliza eti ili swali kweli la kumuuliza mtu eti ni kweli umenanilia na Baba Tifa jamani, sasa wewe unajibu nini kwa mfano hapa? Yeye akasema wewe unaonaje? Akamaliza hivyo. Mwingine hapa akamwambia unaweza ukawa na muonekano mzuri kwa nje ila ndani dada yetu wa taifa akawa amekuzidi. Mwisho wa siku Simba akarudi kwa dada wa taifa. Akamjibu akamwambia unaweza ukawa na muonekano mzuri na mtu mwenye akili timamu nje ila ndani ni kichwa maji. Arudi asirudi mimi inanihusu nini? Dada wa taifa anayezungumziwa hapa ni nani? Ni Wema Sepetu ama ni nani? Kwa sababu anasema unaweza ukawa na muonekano mzuri wa nje ila ndani dada yetu wa taifa akawa amekuzidi. Mwisho wa siku Simba akarudi kwa dada wa taifa. Kwa hiyo huyu Miss Rizedi akamjibu akamwambia unaweza ukawa na muonekano, sasa hapana, yeye akampa kichambo, yani tuseme akamrudishia. Akamwambia unaweza ukawa na muonekano na mtu mwenye akili timamu nje ila ndani ni kichwa maji. Anamwambia sasa huyu kwamba una muonekano mzuri alafu ndani ni kichwa maji. Arudi asirudi mimi inanihusu nini? Akamaliza hivyo. Mwingine hapa alikuja aka comment akasema yaani ungejua ninavyotamani hiyo Roma ya Mondi na wewe iwe kweli, waniue tu timu Wema, mnaendana, you are beautiful woman and our Simba is handsome guy, akona sex body, very woman need that sex body. About Wema, embu sijali, ana mapenzi ya Kihindi mengi sana mpaka yanamkera. Na wanawake gani unataka upendwe wewe tu mwaka wa pili huu hutaki ku move on na issue nyingine kama hizo. Huyu alikuwa anajaribu kusema kwamba yupo kwenye timu yake yeye Miss Rizedi, kwamba yani anapenda awe kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Ukija kwenye comment nyingine, huyu hapa anasema wabongo bana, these people will stress your life book, I mean your life book SP days for the rest of your month. Unaona? Usije leta stress line. Anamwambia kwamba usije pata stress, unaona? Lakini huyu hapa alikuja hapa akacomment akasema mkwe beautiful Eva, wewe ndio kiboko ya madoa sugu. Mwingine hapa akaja akacomment akaja akamwambia I mean, kuna hii nyingine sasa ni posti nyingine ambayo pia amekuwa akijibu comments za mashabiki wale wote wanaomuuliza kuhusiana na Diamond. Aliweka hii posti hapa ni kama siku ngapi zilizopita huko. Juma Lokole akaja akamwambia mbona birthday ya Wema hukumuishi, ila akamwambia tu nakukumbusha alafu nakupenda. Miss Rizedi akamjibu akamwambia sawa baby nimekusikia. Lakini mwingine huku akaja akacomment akasema da duniani hakuna urafiki, alafu akaachia tusi pale akasema duniani hakuna urafiki, akimaanisha kwamba yeye alikuwa ni rafiki na Wema Sepetu, alafu kwa zile stories zinazosikika kwamba hati alimsaliti rafiki yake kwa kuwa na mahusiano na Dai, ukizingatia huyo huyo Dai alishawahi kuwa na Wema Sepetu. Kwa akamjibu akamwambia kabisa mami, haswa pale wanapotuma peji zao za udaku zikuchafue pasipo kujua kweli, bora ujiamie zako sayari, bora ujiamie zako sayari, duniani sio poa. Kwa hiyo hii sayari yetu hii ya dunia hii sio poa Kwa anamaanisha kwamba bora hata ujiamie zako sayari uende huko sehemu nyingine. Kwa yani anajaribu kumpa fumbo kwa maana kwamba yeye amemwambia duniani hakuna urafiki, huwa anajaribu kumwambia kabisa hakuna urafiki, na ndio maana kuna watu wanatumia peji zao za udaku kukuchafua pasipo kujua ukweli. Kwa bora hata mtu uame sayari. Mwingine huyu hapa alikuja akamwambia mbona hujamuishi Dawema jamani. Mwingine hapa alikuja akamwambia nilijua tu watu lazima wangeleta story za Mondi, ila watiziwa mbea sana. Miss Rizz Ed mrembo huyu akacomment akasema usifanye mchezo na Watanganyika. Mwingine hapa akaja akacomment akasema reading these comments and the replies, if our man arm was a person, alafu akacheka sana hapa Miss Rizz Ed. Miss Rizz Ed anasema jamani usicheze na wabongo ama Watanganyika. Ise kweli tuna akili fulani hivi hata sielewi zikoje. Huyu hapa anasema brother, Simba yuko wapi sasa hivi? Ona sasa mrembo huyu alivyomjibu. Alimwambia alikuwa anaoga, ngoja nimcheki nitakurudia. Yaani anamuuliza kwamba yani Diamond yuko wapi? Azifu yeye ndo anajua ratiba zake, Azifu tayari washaanza kukaa pamoja ama ni vipi? Alafu yeye akamwambia tu kwamba alikuwa anaoga, ngoja nimcheki alafu nitakurudia. Mwingine hapa akaja akasema wabongo hapa tumepatikana. Nimesoma comments, maswali na majibu, nimecheka hatari. Alafu mrembo akamjibu kwa kucheka, alafu akasema bandugu. Huyu hapa anasema umeanza kujishaua si ndio? Yaani anamwambia Miss Rizz Ed umeanza kujishaua. Miss huyu mrembo sasa akamjibu akamwambia kama wewe unavyojishaua si ndio? Yani. Huyu hapa akamuita wifi wa taifa, alafu Miss Rizz Ed akaitika akasema abe. Kwa hiyo imebidi tu na yeye aendane na ama achukuliane na zile zile akili za wabongo ili acheze nao sawa, lakini end of the day akachoka, ndo akaja akatupa ili povu, yani akatupa ili jiwe litufikie kwa kusema kwamba hahitaji tena upuuzi. Bana, kuna mwingine hapa alicomment akasema Wema anakutanaga tu na mafeki friends. I feel sorry for her. Anamwambia Masepetu hajawahi kukutana na rafiki mzuri. Marafiki zote ni mafeki, wanakuwa eti wanamchukulia watu. Kwa hiyo Miss Red yeye akamjibu tu akamwambia mkutanishe na real friend, unakwama wapi? Mrembo huyu ana majibu sijapata kuona. Alafu sasa anajibu Kiswahili kabisa. Huyu hapa akamwambia usimpe Mondi bana, miro inauma. Alafu huyu hapa akacomment akasema nampa, amini simpi basi. Yani huyu Miss Rizz Ed, huyu mrembo sasa anayehisishwa kwamba yupo kwenye mahusiano na Mondi. Huyu hapa shabiki alicomment akamwambia ati asimpe hero na muuma. Alafu binti ama mrembo huyu akamjibu akamwambia hampi. Aise. Ana majibu fulani hivi amazing. Huyu hapa anasema bad thing, we ni mzuri kuliko, amini Wema ni mzuri kuliko we, don't play too hard. Anamwambia yani kitu kibaya zaidi, yani Wema Sepetu ni mzuri kuliko hata wewe. Miss Rizz Ed akamjibu akamwambia kuna aliyebisha, acha shobo. Mwingine hapa akaja akacomment tena akamuuliza mtu mwingine akamuuliza Diamond yuko wapi nao, akamjibu akamwambia anaoga. Unaona, huyu mwingine akaja akacomment akasema mkwe wangu Miss Rizz Ed kwa Diamond na wapenda mtoto Queen. Unaona, alafu akaja akamjibu akamwambia mkwe tunakupenda pia. Huyu hapa akasema wewe mzuri hatari, weka mbali na watoto na mpango wa kuishi na Diamond Tanzania. Miss Rizz Ed akamjibu akamwambia hamna shida, leba pata ni huso. Mwingine akaja akacomment akasema wewe dada ni mzuri bana, rangi tamu balaa shape sasa mashallah. Alafu huyu Miss Rizz Ed akamjibu thank you na issue nyingine kama hizo. Kwa unaona namna ambavyo majibu yake yalivyokuwa, lakini hii yote ni kutaka kuendana na akili za wabongo, namna ambavyo wanavyo mwataki, wanavyomsumbua, wanavyomhusisha kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond wakati kitu ambacho sicho kabisa. End of the day ndo akaja akaandika huu ujumbe. Kwa hiyo tutegemee kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ataenda sasa hivi mtandaoni na kuanza kumchafua huyu binti kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond, kwa sababu ameshasema kwamba huu puuzi itabidi tuache, ama huu puuzi inabidi muache. Ukienda DM ni comments tu, yani comment anazozipata na message ni za kipuuzi. Kwa hiyo anasema kupita maelezo. Kwa hiyo anasema kwamba acheni umbea wa mitandaoni. Hii inamchanganya, inampa depression, inampa stress. Asipumue kila muda tu Simba Simba Simba. Kwa hiyo amesema nyamazeni, ama amesema tunyamaze kwa sababu sisi wote ni Watanganyika, wabongo wote. Na amejibu kwa na hata ukipitia hizi comments zake huku majibu kwenye comments ameandika Kiswahili kabisa, kwa ni lugha ambayo wabongo wengi sana wataielewa pia. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya binti huyu kufungua kutokana na kile ambacho watu wamekihisi, lakini pia na majibu ambayo amewapa watu kwamba anaulizwa Mondi yuko wapi, anasema anaoga.
Na mengi sana ambayo ameyafanya hapo. Hebu niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.